Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa CCWC, karibu katika kipindi chetu pendwa kabisa, na leo tupo na mtumishi wa Mungu. Kama tunavyojua leo ni siku ya maombi na tulikuwa tunaombea Yerusalemu. Tupo na mtumishi wa Mungu ambaye atakwenda kutuambia kwa nini tunaombea Yerusalemu na sio kitu kingine wala sio nchi nyingine, ni kwa nini ni Yerusalemu. Atajitambulisha na pia atatuambia.
Amen. Kwa majina naitwa Pastor Stanford, ni mchungaji katika kanisa la CCWC, nikiwa ni mchungaji msaidizi na nasimamia ibada ya maombi na maombezi jioni saa 10 katika siku zote za Jumapili. Sababu kwa nini tunaiombea Yerusalem? Kwa sababu Yerusalem, lile neno tu Yerusalem, maana yake ni mji wa amani. Na kama unafuatilia kwenye Biblia inasema kwamba mfalme wake anaitwa Prince of Salem, yani Prince of Salem, yani maana yake mfalme wa amani.
Yeah. Wow.
Kwa lugha nyepesi, ule mji una mfalme wake, na yule mfalme wake ndio Yesu Kristo. Na Biblia inasema kwamba utakuja mji Yerusalemu mpya, ambayo hiyo Yesu atatawala tena pamoja na wale wote ambao watakuwa wako wanastahili kuingia katika ule mji. Kwa hiyo ukiunganisha sasa, kwa nini tuiombee Yerusalemu? Yerusalemu ndio kiini cha amani cha dunia nzima, kwa sababu ndio maana Mungu akaita Yerusalemu, na ndio mji ambapo ukiharibiwa Yerusalemu, dunia nzima imeharibiwa. Ikiharibiwa Yerusalemu, Tanzania haitakuwa salama, kwa sababu dunia haiishi kwa amani ya majeshi, haiishi kwa amani ya sera. Hizi sera zinatusaidia kuishi tu katika hali ya kawaida. Unawezaje kuzuia vita zisitokee? Unawezaje kuzuia watu wasivamiane? Sio kwa sheria na sera, kwa sababu mwanadamu anabadilika. Mungu ndiye anayesababisha amani iwepo duniani. Akikosekana yeye, amani haitakuwepo duniani. Na kwa kuwa ameshasema Yerusalemu ndio mji wake aliochagua, na ambapo kama unafahamu Yerusalemu ulikuwa ni mji ndani ya Yuda. Kwa hivi ni mji ndani ya Yuda, na Yesu Kristo yeye anakuwa ni mfalme katika ule mji, na yeye Yesu anaitwa Simba wa Yuda. Kwa hiyo kuna muunganiko kati ya Yerusalemu pamoja na Yesu Kristo, mji wa Yerusalemu pamoja na Yesu Kristo. Ndio maana hata katika Biblia hakuna mahali ambako Yesu amekwenda akaulilia mji mwingine, akaulilia mji wa Yerusalemu, kwa sababu Yerusalemu uko wa duniani na ule wa mbinguni. Kabla hujaja ule wa dunia wa mbinguni, lazima amani ya uu wa sasa itamalaki, kwa maana mji wa Yerusalemu unaunganishwa na agano la Ibrahimu ambalo Mungu alimwambia atakayekulaani wewe naye atalaaniwa, atakayekubariki wewe atabarikiwa.
Naye atabarikiwa. Okay. Ukisoma Zaburi ya 122 mstari wa 6 hadi wa 9, neno la Mungu linasema tutakie amani mji wa Yerusalemu. Sasa sisi kama Watanzania kutakia amani mji wa Yerusalemu, yani ina faida gani kwetu?
Kwa nini tunauombea ama tunahusikaje na Yerusalemu? Kwa sababu katika damu ni Watanzania, lakini kiroho sisi ni uzao wa Ibrahimu.
Okay.
Kwa hiyo hapo tunapoomba hatuombei kimwili, kwa sababu tendo la maombi si tendo la kimwili. Tendo la maombi ni tendo la kiroho. Kwa hiyo hata maombi yetu tunapoomba tunaombea kwa ajili ya mambo ya amani. Na unajua ni amani gani tunaiombea? Kuna amani ya kawaida, lakini kuna amani ile ya Kristo. Yesu akasema duniani mnayo dhiki, lakini mimi nawachieni amani. Amani yangu niwapayo, hakuna anayeweza kuwapa. Kwa hiyo tunaiombea Yerusalemu ipate ile amani ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kuitoa. Hiyo hiyo amani ya huyo Yesu ndio Tanzania tunahitaji. Kwa hiyo kama ambavyo tunavyoombea wao, na sisi kama Tanzania hiyo amani ya Yesu tunahitaji, kwa sababu hiyo ikishuka ikikaa katika nchi yetu, mambo yote yatakwenda vizuri.
Na pia ukisoma Isaya sura ya 62 mstari wa 6 inasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ewe Yerusalemu. Hawa walinzi ni akina nani? Yaani ni watu wa aina gani hawa walinzi juu ya kuta za Yerusalemu?
Sasa hapa pana mambo mawili. Kuna picha ya kawaida ambayo Mungu alikuwa anazungumza kwa habari ya walinzi wanaolinda mji, kwa sababu zamani hii miji ilikuwa inajengewa kuta ambazo zilikuwa zinazunguka mji. Kwenye hizi kuta kulikuwa juu kunawekewa ngome ndogo ambazo kuna kuwepo na walinzi wanakesha ili kuchungulia kama adui anakuja. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anasema nitakuwekea walinzi ili waweze kulinda, na anasema wapaze sauti, wasinyamaze, wakiona ishara ya adui anakuja kutokea mbali, wanapaza sauti.
Wanasema kuna adui anakuja, wana sound the alarm kuonesha kwamba kuna adui anakuja. Walikuwa wanakaa juu ya kuta kabisa kabisa. Lakini Yesu Kristo alipokuja akasema, kesheni mkiomba. Mtu anayekesha ni mlinzi, na kukesha katika kuomba kuna tafsiri za namna mbili.
Okay.
Kuna kukesha usiku, na ile kuneno kukesha kwa tafsiri nyingine anasema dumuni katika kuomba.
Kwa hiyo watu wanaokesha.
Kwa hiyo watu wanapoomba, yes.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanaoomba ni walinzi wa kiroho, wanalinda kiroho. Wewe usipoomba katika familia yako, wewe usipoomba katika mambo yako, maanake umekosa mlinzi. Ndio maana tunasema lazima watu waliookoka waombe. Wanapoomba maanake wao wanageuka kuwa walinzi. Kwa hiyo sasa yule aliyekaa katika kuta za Yerusalemu ni mlinzi wa kimwili. Sisi tuliokaa katika kuta za kiroho ni walinzi wa kiroho. Ndio maana Mungu anasema kuta zako ziko mbele yangu, nami nimekuzingira kwa ukuta wa moto. Ule ukuta wa moto hauonekani, sisi wa kiroho ndio tunauona. Tunamwambia Mungu, ongeza ukuta pale, washa moto wako pale. Kwa hiyo ndio ulinzi huo tunaozungumzia katika Biblia.
Kuna swali lingine ambalo kuna watu wanahitaji kujua. Hivi Yerusalemu mpaka sasa hivi bado inahitaji kuhubiriwa Injili?
Kwanza kabisa Israel, Yerusalemu kama utakumbuka, ndio mji wa mwanzo kabisa kuhubiriwa injili ya Yesu Kristo. Yesu aliwaambia kwamba msiondoke Yerusalemu.
Yeah.
Baada ya Yesu kuwa amekufa na kufufuka, aliwaambia wanafunzi wasiondoke Yerusalemu, wabaki Yerusalemu. Kwa hiyo sisi wa Kristo, hasa hasa sisi ambao ni watu wa Pentekoste, ambao tunaamini katika nguvu za Roho Mtakatifu, aliwaambia kwamba msiondoke hapa Yerusalemu mpaka Roho Mtakatifu atakapojia. Kwa hiyo mji wa kwanza kumpokea Roho Mtakatifu ulikuwa ni Yerusalemu. Huo ndio mji wa kwanza. Mji wa kwanza kuhubiriwa Injili baada ya Yesu kuwa ameondoka ulikuwa ni Yerusalemu.
Na mpaka sasa unahitaji kweli.
Kwa hivi mpaka sasa bado, kwa sababu wale waliohubiriwa wakati ule wakina Petro bado wapo.
Asante kwa niaba ya watazamaji, yani unawashauri nini wale ambao walikuwa wanaiona Yerusalemu ni kama mji ambao wa watu fulani? Unawashauri nini yani waweze kuombea wale ambao walikuwa wanapuuzia kuiombea Yerusalemu? Yeah, kuna maana kuna kwa mfano kama mimi mwenyewe kwa kweli, yani kuombea Yerusalemu kuna namna, yani kuna namna tu tunaombea Yerusalemu.
Ulikuwa uelewi.
Sasa tunaombea Yerusalemu ili tufaidike na nini? Sasa unatushauri nini sisi ambao tunatamani kuiombea Yerusalemu na tuendelee kuiombea zaidi na zaidi?
Amen. Kwanza kabisa, kama nilivyosema mwanzo, Baba yetu wa mbinguni ndio aliyechagua Yerusalemu na amesema ni mji wake mtakatifu. Lakini pia Yerusalemu ile ni kiwakilishi cha Yerusalemu mpya itakayokuja. Na kwa sababu ni kiwakilishi cha Yerusalemu mpya itakayokuja, basi Yerusalemu ile ndio mji ambao ni sawasawa na kusema ndio taa iliyobaki katika miji. Sasa jambo la kujiuliza, ikiwa taa ya mji ikizimika, mlio katika mji mtabaki kwenye nuru? Hamtabaki kwenye nuru, kwa sababu asili ya mji wa Yerusalemu ni mfalme ambaye anamiliki pale, ambaye ni Yesu Kristo.
Hapana.
Kwa hiyo ikiwa mji wa Yerusalemu umebeba interest za baba yetu wa mbinguni, wewe na mimi ni nani ambao tusione kwamba ule mji una thamani? Faida zipi? Nimeshasema. Kwanza, ule mji, amani ya ule mji ndio amani ya dunia. Kwa taarifa yako, ule mji wa Yerusalemu ukilindwa, ule mji hakuta kuwepo na vita ya tatu ya dunia. Kama ni vita ya tatu ya dunia ikitokea, ni kwa sababu ya mashambulizi ya ule mji. Yerusalemu ikivamiwa na kufutwa, ujue kabisa vita ya tatu ya dunia ndio imeingia. Mradi ule mji uko salama, vita ya tatu ya dunia haitakuwepo pale. Maana yake nini? Mimi huku Mtanzania lazima ni take interest katika chochote kinachosababisha amani. Lazima niombe, na hii iwe wazi kabisa, sio tu kwa ajili ya Yerusalemu peke yake, kwa ajili ya Israeli nzima, isipokuwa Yerusalemu ni kitovu cha amani. Ndio maana tunaomba kwa ajili ya Yerusalemu.
Mtazamaji wa CCWC, tulikuwa na Pastor Stanford ambaye ameweza kutueleza umuhimu wa Yerusalemu na wale walinzi wa Yerusalemu walikuwa ni akina nani, na pia tumeweza kujua. Na pia kama unahitaji kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, unaandika tu CCWC Media, unaweza kutupata Instagram, Facebook, TikTok na mitandao yote. Tunakukaribisha, karibu, usiache kusubscribe, kucomment na kulike. Asante na kwaheri.